Kati ya wafanyakazi 38 waliojitokeza kupima macho, mmoja amegundulika na presha ya macho na 19 wana tatizo la uoni. Akizungumza na wafanyakazi hao mara baada ya kukamilisha zoezi la upimaji, Dr. Faiza amewataka kutoa elimu ya mpangilio wa lishe kuanzia ngazi ya familia ili kuepukana na maradhi hayo yasiyoambukiza na kuchukua jitihada zinazostahiki katika kuyazuia.
Tena muanze katika level ya familia yenu ya watoto. Sisi tushakwenda na maji kwa hakika. Hata kama leo umepima mkakutikana hamna sukari wala pressure, sio mmekwenda nyumbani mkafurahi mkasema alhamdulillah, mimi mzima, si mzima. Nyote mliokusanyika hapa wagonjwa watarajiwa.
Mkuu wa kitengo cha maradhi yasiyoambukiza hospitali kuu ya Mnazi Mmoja, Dr. Omar Mwalimu Omar, amesema kuwa ujio wao huo lengo hasa ni kuhamasisha jamii katika kupima afya na kujua afya zao, kwani maradhi hayo yapo na ni gharama kubwa katika kuyatibu kwake.
Lengo ni kwamba watu kwanza wajijue afya zao, wajue kwamba haya magonjwa yako kwa wingi na wajue jinsi gani wanaweza kuepuka haya magonjwa.
Dr. Rajab Hilal, mratibu wa huduma za macho Wizara ya Afya, amezitaka taasisi nyingine kuona umuhimu wa kupima afya wafanyakazi wao.
Kwa hivyo tunapenda tukutoa wito kwa wizara hii imeanza kufungua njia kuonesha ili wanavyowajali wafanyakazi wao. Kwa hiyo tunawashajiisha na wizara nyingine kwa waendelee kufanya zoezi kama hili ili kuweza kugundua matatizo ya wafanyakazi na kuyatatua na kupata ufanisi mzuri wa kazi.
Kamishna wa kazi Kubingwa Mashaka Simba amewataka wafanyakazi kutoa elimu ya afya ili kuhakikisha kizazi kijacho katika sehemu za kazi wanakuwa wenye afya bora.
Sasa wakurithi ni kizazi chetu ambao pengine wengine wako nyumbani sasa, wengine wako shuleni, lakini afya zao hizi kama hatukuanza kuziangalia leo, hakika kabisa itafika siku taifa letu hili litakosa nguvu kazi ya kuja kutumikia.
Upimaji wa afya ni suala la msingi katika maisha yetu ya kila siku, sababu unapocheki afya yako unapata kujua tatizo na njia gani utumie katika kulipunguza kama si kuliondosha kabisa tatizo hilo. Na katika kufanikisha hili lazima tuwe na utamaduni endelevu wa kucheki afya zetu. Nikiripoti kutoka Ofisi ya Rais, Kazi na Utumishi wa Umma, mimi ni Badria Masud.